Yes bwana, baada ya Harmonize kuweza kumtambulisha Fiona kama mwanamke wake mpya hivi sasa ambaye anaumiliki moyo wake, lakini pia ndo mwanamke ambaye alikuwa na mawasiliano naye kwa miaka 4, lakini hivi sasa ndo rasmi wameingia katika ulimwengu wa mahusiano. Sasa alichokisema Fiona ama Yolo Queen kwamba nimekuwa in deep in love kwako wewe na umekuwa mwanaume bora kwangu mimi kwa muda mrefu kidogo, na hivi sasa nafurahi kuona kwamba umekuwa mwanaume wa ndoto zangu, umekuwa mwanaume ambaye umenijaribu kunirekebisha kwa muda mrefu sana. Acha nienjoy maisha na wewe, acha nifurahie maisha na wewe, kwa sababu una kila sababu za kuwa mwanaume bora kwangu mimi. Hakika I love you Harmonize. So huo ni ujumbe ambao Fiona ameweza kupost kupitia Insta story yake bwana siku ya leo, akiweza kumwagia minyama, kumsifika Harmonize bwana. Amemwaga minyama kwelikweli siku ya leo Fiona. Sasa Fiona bwana, kwa hiki alichokifanya ni kama vile anaonyesha upendo wake wa kweli kwa Harmonize, jinsi gani ambavyo yeye anamzimikia ama anamwelewa Harmonize. Amekuwa ni mwanamke ambaye anamwelewa Harmonize na amejaribu kusema hivyo, na Harmonize maybe atakuwa mwanaume bora kwake yeye. Na hii post bana ya Fiona tunaiona kabisa ni kitu fulani hivi ambavyo ni post ambayo inaashiria upendo. Hakika huu ni upendo ambao Fiona ameweza kuonyesha kwa Harmonize, kwa sababu si rahisi mwanamke kupost kitu kama hicho. Sasa ukiangalia post za Fiona mbalimbali, amekuwa ni mtu ambaye kwanza akaunti yake kabisa iko private by the way. So kama hujamfollow Fiona muda mrefu kidogo, unaweza ukamsearch leo hapo Fiona ya Anili, I mean, kwa jina lake la Yolo the Queen, unaweza kuona akaunti yake iko private, na kwa hivi sasa nafikiri accept kitu chochote kwa hivi karibuni, kwa sababu maybe ambazo ziko ndani ama nje ya uwezo wake, hawezi kuaccept jambo lolote lile. Lakini hapo unaweza kuona jinsi gani ambavyo Fiona yeye anajaribu kuwa mwanamke ambaye sio yule wa social media sana kuchambana chambana na nini, unajua anajaribu kukeep hivyo kitu, lakini ni mwanamke ambaye anaposti sana, na ukijaribu kuangalia katika page yake ya Instagram anaposti 22 hivi sasa, na ukiangalia picha yake ama profile picture yake amejaribu kuweka profile picture ya mtoto, ameandika sweet than honey, yani mtamu zaidi hasali, na akaweka bendera ya Burundi. By the way, no Facebook account, no Twitter account. So kama kuna mtu yote anadhania Fiona na account ya Instagram ama Twitter, sio kweli, kwa sababu hayupo katika hiyo mitandao Fiona kwa hivi sasa. So Fiona yeye hayupo, lakini ukiangalia post zake nyingi anajaribu kuandika posti ama kuweka short caption kwa sababu ambazo yeye maybe anazipenda ama anavutiwa na short caption, na hii imekuwa ni kitu kizuri kwake yeye kwa sababu ya jinsi alivyo. Lakini Fiona, unajua kwenye pitapita zangu zote kuna kipindi Fiona alijaribishwa ama watu walijaribu kwamba oh, maybe amedrip na amedrake na Drake. Na ukiangalia voice over ambayo nilifanya jana kumwelezea watu ambao maybe Fiona amejaribu kuwa nao katika mahusiano, which sio dhambi, ila tu ukiwa maarufu watu wanafahamu watu ambao wewe maybe ulipita nao katika mahusiano. Sasa katika watu ambao wamedate nao, kuna mtu akaja kwenye comment akaniambia Fiona pia ameshawahi kudate na Drake. So maybe watu wanajaribu kuandaa story hiyo, lakini mimi I'm not sure na hiko kitu, and I'm not sure na hiko kitu kwamba amesha kudate naye. So hizo ni maono tu ya watu kwamba Fiona maybe ameshajaribu kutoka na Drake. So mimi bado sijaamini kwa sababu na ni comment za watu ambazo wanajaribu kuziweka kwa Fiona, lakini kwangu mimi sijai kuona kama huyo the Yolo Queen amesha kudate na Drake, kwa sababu ingekuwa ni popular story duniani kote. So maybe hata pia wanawake sometimes, unajua ukiwa unatafuta fame, maybe wakati huo Fiona anatafuta fame, I mean the Yolo Queen wakati huo anatafuta fame, alijaribu kuzungumza kwamba ameshawahi kuwa na mahusiano na maybe na Drake. So we never know, labda alizungumza kimatani, watu wakichukulia very serious issues. So inawezekana pia ikawa ni hivyo kwa wakati huo, lakini wengine wamesema The Bane, unajua The Bane aliimba Tell Me Why na Diamond kwamba alishawahi kuwa na mahusiano naye. Wengine wanasema huyu na Fiona ni the best friend wa muda mrefu sana, unajua, so hawawezi hawa watu kuwa watu ambao wana mahusiano. So kila mtu amejaribu kutengeneza story yake, kuandika jambo lake ambalo yeye analiona kuhusu mwanamke mpya Harmonize, Yolo Queen.
So wengine wakasema Bruce Melody, lakini nikasema hapana. So kwa mujibu wa baadhi ya blog za Rwanda wamesema hivyo. So kwa sababu bado simfahamu vizuri Fiona na nini, so ikabidi nijaribu kuripoti iko kitu. Maybe inawezekana ni kweli wakawa ni watu ambao wana date, kwa sababu si chini ya blog tatu zimeandika story hiyo, na nikajaribu kutranslate kwa lugha ya Kinyarwanda kuja Kitanzania, so ikawa inaandikwa hivyo. So unaweza kuona kitu gani ambacho maybe kipo na maybe kinajaribu kuleta maana, unajua. So hiko ni kitu ambacho kipo. So huyu bwana Yolo Queen ndio kitu ambacho ameandika kwa Harmonize ni hicho. Je, huyu Yolo Queen anaweza akadumu na Harmonize licha kuwa ameandika iko kitu? Tukijaribu kuangalia background ya Harmonize hivi karibuni, wanawake ambao amedate nao Harmonize kwa hivi karibuni, inasemekana Sala, baada ya kuwa na Sala akaja kuwa na Kajala. Sala ni mwanamke wake wa muda mrefu since mwaka 2016, kama sio 16 basi since mwaka kama sio mwaka 2016 basi ni mwaka 2017, inawezekana katika hivyo vitu kimojawapo hapo inawezekana. So hiyo ni background ya Harmonize. Akaja kuwa na Kajala. Kajala amekaa naye kwa muda fulani hivyo, akaja akazingua masuala ya Paula, vuta nikuvute, kupeleka na polisi na nini na nini, unajua tena. So licha ya kuwa na migogoro mingi na Kajala, mambo yakawa mengi kidogo, lakini end of the day wakaja wakayamaliza, wakaja kuwa sawa, wakarudiana tena kwenye mwaka jana na mwaka huu wakaja wakawa wamerudiana.
Marahaba, kwema.
So lakini pia alikuwa na mwanamke mmoja anaitwa Brianna, by the way ni Mwaustralia huyu binti. Ilikuwa ni penzi la vuta ni kuvute kidogo, mbwembwe nyingi, mtoto mtoto nini, mzungu gani mwenye shepu. Wambea wa Instagram walisema kila kitu ambacho wao wanaweza kukisema juu ya Brianna na Harmonize, lakini ndio hivyo tena, haikufika muda mrefu tukaona bwana Konde Boy Jeshi bwana amerudisha mahusiano yake na Kajala. So this time wakawa hawajadumu sana, so akaamua kuwa single, na hata ngoma yake Single Again pia imefanya vizuri worldwide. Davido na mkewe wameweza kuisifia hiyo ngoma, unaweza kuona, unajua. So ni ngoma ambayo imefanya vizuri by the way actually, na one of the best song, unajua imefanya vizuri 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 mno. So hiko ni kitu ambacho Harmonize hivi karibuni amepita na hiyo vuta ni kuvute kidogo ya mahusiano yake. Lakini by the way tumalize na hili kwamba Fiona ama The Yolo Queen na Harmonize, je, watadumu? Kwa wewe unavyoona watadumu ama ndio litakuwa penzi fulani hivi la muda mfupi, mbwembwe nyingi? So angusha chini hapo kwenye comment by the way, kuniambie kitu gani ambacho unakiwaza.